Oya, kuna mtu bana ameyakanyaga huko kwa Gigy Money. Kama ambavyo unamfahamu Gigy Money ni mtu ambaye anapenda sana kupitia Instagram kutoka live na kuongea na audience wake akiwa na zaidi ya wafuasi mamilioni huko, au sio? Sasa leo bana, wakati yuko live akipiga stories hapa na pale, kama ambavyo unamjua Gigy Money achelewi kutoa boko, au sio? Kuna mamba mmoja bana, shabiki yake tu, unajua anayemfuatilia, amejikuta akitype katika ile chat live pale, akamwambia kwamba anamwiga Hamisa Mobetto. Utakumbuka juzi kati hapa Hamisa Mobetto alitoka live na kuzungumzia kuhusiana na mahusiano yake, akazungumza na mashabiki na alizungumza mambo mengi sana pia kuhusiana na Harmonize kumwimbia ile nyimbo ambayo nafikiri itatoka kwa jina la Side Nigga ama Side, au sio? Sasa huyo shabiki akamuuliza Gigy Money kwamba, akamwambia kwamba unamuiga Hamisa Mobetto katika appearance. Sasa hapo ndipo alivyokwenda kumchafua ama kukichafua kichwa ambacho tayari kimeshavurugwa miaka hiyo. Kama ambavyo yeye mwenyewe anasema kwamba amezaliwa chooni, kwa hiyo ni kama ameenda kuboost mizuka ambayo iko naye kichwani, na akaamua kutoa vocal kali sana kwa shabiki huyo, lakini pia akazungumza kuhusiana na Hamisa kutokuwa level zake. Na kuwekea kipande cha video hapo umsikilize Gigy Money, lakini pia uweke comments yako. Unafikiri Gigy Money kwa alichokizungumza wewe unaweza kusema nini? Mimi ni Voice of Siraji, VOS, I'm out.
Namuiga nani? Eti unamuiga Hamisa. Namuiga Hamisa nini? Hamisa ashai kuja live bila kuchana wigi? Ashai kuja na kope zilizoachana moja moja? Ashai kuongea kama mimi? Au yeye kwamba kaenda live juzi ndo kwamba mimi ndo mnanizuia nisije tena? Hebu koma wewe, Hamisa na maisha yake na maisha yangu, afu ushindwa wewe, usinipambanishe. Kwa mnapenda kujipambanisha na vitu ambavyo sio umri wenu. Wewe mshabikie mtu kwa kituo chako, achana kuniletea majina ya watu kwenye live yangu. Sasa Hamisa na mimi wapi na wapi? Very charming girl, very quiet person. Haya, mimi tarumbeta, mimi ni tarumbeta. Mimi na Hamisa which brand and which one? Hamisa na mishono huko iko kia kia, mimi nashonewa. Are you okay? Hebu acheni kupambanisha tu mtu aongea, umuongelee mtu vibaya kwa sababu mdomo wangu mchafu tena. Nimezaliwa chooni tena mnitie nuksi. Tuendelee kuonyeshana ipo kwa kwenye pochi hautaki.